Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Ama ba'd, bado tumo katika kuelezea aya 8 ya sura Taha yenye kusema baada audhu billahi minash shaitani rajim, Allahu la ilaha illa hu lahu al-asmaul husna. Aya hii kama nilivyosema imegawika sehemu mbili. Sehemu ya mwanzo umjue kwamba yeye ni Mwenyezi Mungu peke yake, hakuna mwingine anastahili kuabudiwa kwa haki ila Allah. Allahu la ilaha illa huwa, illa huwa faqat, yeye tu basi, ambaye ilah wa haq, mwenye kuabudiwa kwa haki, kwa sababu yeye ndio mwenye kustahiki. Yeye aliyetuumba, yeye akaturuzuku, akatupa mahitaji yetu katika maisha yetu. Kwa hivyo alfadhl lazima irudi kwa yule mtu aliyekufanyia wema. Na Mwenyezi Mungu, wa in taudu ni'matallahi la tuhsuha, haisabuni neema zake alizokupeni zote. Kwa sababu nini? Anataka basi umwabudu yeye, mwabudu yeye tu, fastajibu li waliyuminu bi, alafu nitawapa unachokitaka. Masala Sheikh Muhammad aliuliza jana, mbona watu wengine wanasema miungu zaidi mmoja, majina chungu zima, inaileti picha kwamba miungu wako wengi. Na swala kama hili wanapenda wasiokuwa waumini, wasiokuwa Waislamu tuseme, wanapenda sana kuchochea mambo kama haya. Anasema kila sura katika msahafu inaanza kwa Trinity, miungu mitatu. Sisi tunalaumu wale kuabudu miungu watatu, tukasema kwamba na sisi naona Mungu wetu bismillahir rahmanir rahim, bismillahir rahmanir rahim. Unaposema wewe kwamba miungu mitatu, wakati unapokuwa kila mmoja ana identity yake mwenyewe, sifa zake mwenyewe na kila kitu, lakini leo huyo mmoja ndo mwenye kuelezewa na hiyo jawabu yake la ilaha illa Allah. Ukija usije ukasema kwamba miungu wako wengi, kwa sababu hapo hapo kakwambia Allahu la ilaha illa huwa lahu al-asmaul husna, lahu vyake yeye huyo huyo mmoja, wahdaniyatullah maa kathrat sifat, sifa zake zisizojulikana kwa wingi wake, kwa ukamilifu wake. Allah subhanahu wa ta'ala mwenye majina haya. Kwa hivyo unaposema kwamba hizo zote sifat lillahi 99 isman, sio majina, hizi zote zinaelezea Allah's attributes, anasema sifat za Mwenyezi Mungu zenye kuonesha ukamilifu wake. Na watu wengi katika maulama wamezama katika Qur'ani na wakachambua haya majina kama yanavyokuja, Mwenyezi Mungu anastahiki majina gani? Ndio ikaja ila 99 isma miata illa wahida. Wengine wakasema la, ziko yako majina ambayo kwa mujibu wa hadithi, kwa mujibu wa ayat za Qur'an zisizojulikana idadi. Naam. Na tutasoma leo kwa hiyo maana lahu al-asmaul husna, kuthibitisha kutokana na Qur'ani majina gani anastahiki Mwenyezi Mungu kuitwa au kajiita mwenyewe katika msahafu, katika Qur'ani hii mwenyewe kasema asma Allah, majina ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, al-asmaul husna. Al-husna yani zenye kutaja sifa zilizo, kila sifa imekamilika kwa utukufu wake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kila sifa katika zilizokuja katika Qur'ani, ithbati kutoka Qur'ani na katika hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo tutatazama yale majina tuliyosoma jana. Asma Allah al-Husna, Ar-Rahman Ar-Rahim, Al-Malik Al-Quddus, As-Salam, Al-Mu'min, Al-Muhaymin, Al-Aziz, Al-Jabbar, Al-Mutakabbir, Al-Khaliq, Al-Bari, Al-Musawwir. Majina chungu zima haya, kila moja linaonyesha utukufu wa Mola Subhanahu wa Ta'ala. Bali walozama katika kutafuta majina yake Mola Subhanahu wa Ta'ala wakatoa kutoka na istinbat min al-Quran, min asma'i rabbina kadha wa kadha, dalili yake kadha wa kadha, Katika majina Mola wetu kadha kadha, dalili kadha kadha. Kwa hivyo tutatizama kadri tutakavyoweza kutizama leo kwa darasa yetu hii, basi tumalizie katika aya hii inshallah. Ayat hasa tukisoma katika Qur'ani ambayo iliotaja Asmaul Husna, kama unakwenda katika Surat Al-A'raf aya 180, anasema nini Allah Subhanahu wa Ta'ala? Aya 180 Surat Al-A'raf, walillahi al-asmaul husna fad'uhu biha wadharu alladhina yulhiduna fi asma'ihi sayujzauna ma kanu ya'malun. Aya 180 Surat Al-A'raf. Walillahi, lillahi bimaana lahu, li hapa kalitaja Allah jina lake, lakini unapokuja kwa dhamir, kwa pronoun inakuwa lahu. Lillahi bimaana lahu, lahu al-asmaul husna. Walillahi al-asmaul husna, na kwa hakika Mwenyezi Mungu anamiliki majina yaliyokuwa mazuri mema kabisa kabisa. Mwenyezi Mungu anasema mwenyewe, kujiambia mwenyewe kwa mfumo wa nini? Al-ghaib, sighat al-ghaib, kwamba yeye Allah huyu ana majina mazuri. Fad'uhu biha, mwenye kuhusia ni nani? Mwenyewe Mwenyezi Mungu. Anahusia kuhusu nini? Kuhusu mwenyewe Mwenyezi Mungu. Unaona, nakwambieni lillahi al-asmaul husna fad'uhu, basi muombeni biha, kwa hiyo kwa hayo majina mazuri wakati yeye mwenyewe ni Mwenyezi Mungu. Huu ni uslubu ya kuonesha utukufu wake Mwenyezi Mungu, kama tulivyosema siku zote katika sura al-Fatiha, anakuleta al-ghaib kwanza, alhamdu liman lillahi, yeye Allah mwenye kusema ni yeye mwenyewe maneno yake, lakini akwambia alhamdu lahu, alhamdulillah rabbil alamin arrahman arrahim malik yaumiddin. Ilivyokuwa mfumo alhamdulillah yeye lilghaib, iwe nini? Iyahu na'budu wa iyahu nasta'in. La, baada ya kusha kumjua mwenye sifa hizo Allah, istihdhar rabb amamak, unamhudhurisha mbele yako, asema iyaka, ni wewe. Kwa hivyo unakuchenji kutokana na alghaib ila almutakallam walmukhatab, mimi wewe, yeye, mimi ndo msemaji, wewe mwenye kusikia, yeye yule tunayemsema. Hii ndio uslubu ya kusema siku zote, inakuwa ama yule anayesema ama anayesikiliza, anayeambiwa, au mwenye kutajwa kuhusu maneno yale, alghaib. Hapa anaposema alhamdulillah lilghaib, halafu istihdhar imekuwa mukhatab, mwenye kuhutubiwa, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Kadhalika uslub kama hii ya aya hii tulisoma sasa hivi katika Al-A'raf, walillahi al-asmaul husna, Mwenyezi Mungu anamiliki majina mema, fad'uhu biha, anatuonya Mwenyezi Mungu na kutupasha kwamba nini, basi muombeni kwa majina hayo mema, ya Ghaffar ighfir lana, ya Tawwab tub ilaina, ya Raufu ya Rahim irhamna birahmatika, ila akhiri. Yani tumia majina hayo. Kwa hivyo aya hii ilipokuja fad'u biha, wanaopinga wanaokataa hiari zao, wanaopinga wanaokataa, wadharu, achilia mbali, alladhina, wale ambao yulhiduna. Tunasema ilhadi siku zote hawa maatheist wanaitwa mulhidina, wanaitwa wenye kupinga na kukataa na kuto kukiri utukufu wa Mola Subhanahu wa Ta'ala. Wadharu, naachie, alladhina yulhiduna biasmaihi fi asmaihi, wale ambao wanaoharibu utakatifu wa majina yake, alladhina yulhiduna fi asmaihi, waachie hawa, sayujzauna, watapewa jaza yao, bima kanu ya'maluna, kwa walikuwa wakiyafanya. Na aya hii katika dalili za kwamba nini majina yaliyotajwa katika Qur'ani Ismaullah al-Husna. Halafu unakuta aya nyingine katika nini, katika sura Isra, sura Isra katika aya mwisho tunaona aya inasema nini? Qul ud'u Allaha au ud'u ar-Rahman, sema ya Muhammad, waambie qul ud'u Allaha au ud'u ar-Rahmana, muombe ikiwa Allah, muombe ikiwa Rahman, Kataja majina mawili, Arrahman na represent yote mengine majina yake. Ukimwita Allah, ukimwita Rahman, yani ukimwita majina Ghafar, Tawab, ni asma. Qul ud'u Allah au ud'u Rahman, ayyan ma tad'u, lolote jina katika kutaka kumwita Mola wako kwa kumwomba maombi yako, ayyan ma tad'u, ujue tu kwamba falahu alasmaul husna, hakika ni yake yeye, anamiliki yeye majina yaliokuwa mazuri. Tena wala usipige kelele wala usifiche sauti yako, weka kati na kati. Wala tajhar bisalatika. As-sala hina bimaana nini? Bimaana dua. Wala usitoe kwa jahra, kwa sauti kubwa sana. Bwana, sijui nasikia hanisikii. Hal rabbuna baidun fanunadihi am qaribun fanunajihi. Almunada walmunaja ma baina alithnin. Ndo hapo nasema pia wala tajhar bi salatika wala tukhafit biha, usitoe kwa sauti ya kupaza kubwa sana wala usifiche sana. Khafit yani kama una nini, unasema bilhams, whispering sound, wala ni tukhafit biha alaka kiasa, wabtaghi baina dhalika sabila, kati na kati. Wakadhalika ja'alnakum ummatan wasata, kila kitu yetu cha wasat, huendi katika both extremes to two extremes, huendi upeo wa hili upeo la katikati, wasat. Da usitoe sauti yako kwa nguvu, sauti kwa vya kelele. Idha salaka ibadi anni fa inni qarib, mimi niko karibu. Ujibu da'wata da'i idha da'ani, nampa alichokiomba yoyote wakati anaponiomba. Akishatekeleza shuruti zangu, falyastajibu li istijaba liawamiri, atekeleze maamrisho yangu. Waliuminu bi, naamini kwa imani iliyokuwa hakika kabisa, bila unafiki ndani ya moyo wake. Kwa hivyo aya kama hizi ambazo zimetaja kuhusu asma Allah alhusna na hii sura Taha, aya Allahu la ilaha illa hu lahu alasma alhusna, na alafu iko nyingine katika sura Al-Hashr, wallahu alladhi la ilaha illa hu almalik moja, alqudus ya pili, assalam tatu, almu'min nne, almuhaimin tano, alaziz sita, aljabbar saba, almutakabbir. Subhanallah amma yushrikun. Ametakasika Mwenyezi Mungu na wanamshirikisha Mwenyezi Mungu. Usitumie majina yako kwamba ndio miungu chungu zima ukamshirikisha hilo moja kwa upande, au ukamshirikisha kwa mwacha Mwenyezi Mungu mwenye sifa zote hizi. Pia maana nyingine hiyo. Halafu anaendelea aya ya mwisho, anasema wallahu la Allahu al-Khaliq, muumbaji, al-Bari, mwenye kuumba kila kitu pia, al-Musawwir, lahu al-asmaul husna, ana majina mema. Yusabbihu lahu man fi samawati wal ardh. Ukisikia lahu asmaul husna basi tasbihi inakuja hapa kumtakasa hapo, yusabbihu lahu samawati wal ardh wa huwa al-azizul hakim. Sasa aya kama hizi, Surat Al-Araf aya 180, sura ya mwisho mwisho huko 100 na ngapi ya Sura Isra, na aya hii katika Al-Hashr, dalili ya kuonyesha kwamba Mwenyezi Mungu ana majina mazuri. Na kwa hivyo sasa hivi tuje katika masala kwamba haya majina yamekujaje hata ikawa kila mmoja akajulikana. Kwa wale waliochunguza wakafanya study kubwa sana kupekua pekua katika Qur'ani, wakatoa majina chungu zima ambayo ni Mwenyezi Mungu ikiwa katika hadithi, ikiwa katika Qur'ani. Na kwa mfano tuje moja moja moja, mfano al-awwal wal-akhir min asma'i rabbina huwa al-awwal wal-akhir, Allahu al-awwal wallahu al-akhir, yeye kabla kulli shay wa baada kulli shay, au sio? Lakini tunasoma nini katika aya? Huwa al-awwal wal-akhir wal-dhahir wal-batin, huwa al-dhahir wa huwa al-batin. Sifa nne kabisa zimekuja katika aya hii katika mwanzo al-Hadid. Ukienda katika Ahad, huwa al-ahad, qul huwa Allahu ahad. Kwa hiyo unasema Allah min asma'i al-ahad. Kwa nini? Kwa sababu mwenyewe Mwenyezi Mungu kasema, sema ya Muhammad, qul huwa Allahu ahad. Unapokuja kula nini dalili ya kusema kwamba huwa al-a'la? Dalili kwamba Mwenyezi Mungu kamwamrisha mtume wake na atuamrisha sote, sabbih isma rabbikal a'la. Kwa hivyo Allah al-a'la min sifati. Unaposema yeye al-akram, sifa zake ni dalili, iqra wa rabbuka al-akram.
Unaposema sifa zake At-Tawwab, tunakuja katika aya ya Qur'an inasema nini? Inna Allaha wattaqullaha inna Allaha at-tawwabur rahim. Unaposema sifa zake nini? Sifa ya Al-Jabbar, Al-Jabbar al-Mutakabbir, tumeona katika huwa Al-Jabbar katika sura Al-Hashr mwisho. Ukisema Al-Jamil, hapo unakwenda katika sunna. Allahu Al-Jamil. Limadha? Lianna Rasul sallallahu alayhi wasallam qala inna Allaha jamilun yuhibbu al-jamal, hakika Mwenyezi Mungu mwema anapenda mambo mema. Na unakuja katika sura Al-Hafidh, fallahu khairun hafidha wa huwa arhamur rahimin, aya 64 sura Yusuf, aliposema Yaqub fallahu khairun hafidha. Semeni sana dua hii kila mara, ombeni Mwenyezi Mungu anakukingeni na mengi sana insha Allah. Fallahu khairun hafidha wa huwa arhamur rahimin, kipande cha aya ya 64 sura Yusuf, fallahu khairun hafidha wa huwa arhamur rahimin. Unaposema yeye alhasib, hasib Allah alhasib, umepata wapi haya dalil? Wakafa billahi hasiba. Unaposema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alhafidh, inna rabbi ala kulli shay'in hafidh, hii dalil katika Qur'an. Kwa hiyo huwa alhafidh, inna rabbi ala kulli shay'in hafidh. Alhaq, dhalika bi anna Allaha huwa alhaq wa annahu yuhyi almauta. Wengine pia ziko alhaq kadha wa kadha zimetajwa. Alhakam huwa alhakam, dalili katika sunna Mtume sallallahu alayhi wasallam kasema nini? Inna Allaha huwa alhakam wallahu walillahi alhukm, inna Allaha huwa alhakam wa ilayhi alhukm. Inna Allaha huwa alhakam, kwa hiyo alhakam katika majina yake. Kwa hiyo istinbat min alahadith wa istinbat min ayat alqur'aniyya, dalili ya kusema haya alasma yote ya asma Allah alhusna. Unaposema katika alhakim, sabaha lillahi ma fi samawati wa ma fi al-ardi wa huwa al-azizu al-hakim, inakuja sifa al-aziz pia hapo hapo. Unaposema sifa ya al-halim, wallahu ghafurun halim, dalil al-halim, upole Mwenyezi Mungu. Na ukisema sifa al-hamid, wa huwa al-waliyu al-hamid katika aya. Unapotaja katika sifa za nini al-hayy, Allahu la ilaha illa huwa al-hayy al-qayyum. Unaposema al-qayyum, aya hiyo Ayatul Kursi, hayy al-qayyum. Na katika asmaihi, min asmai rabbina al-hayy, kuna al-hayy wal-hayy. Al-hayy maana nini? Katika sifa njema za muumini atakayewe mwenye haya, alhayau kwa hamza, walhayatu kwa te, alhaya maisha, walhayau haya, walhayau shu'ba min aliman, ni sehemu branch ya iman moja alhaya. Na dalili istinbat wapi? Kutokana na hadithi ya Mtume anasema inna Allaha hayyun sitir. Hadithi inasema nini? Rasul sallallahu alayhi wasallam yaqul inna Allaha hayyun, ile hayy mbali hapa hayy kwa haya. Inna Allaha hayyun sitir yuhibbu alhaya, yuhibbu alhaya kwa haya, yuhibbu alhaya watasattur, jistiri. Kwa hivyo akasema Mtume sasa, faidha ightasala ahadukum falyastatir, anapokoga mtu basi ajistiri, ajifiche. Inna Allaha hayyun sitir, faidha yuhibbu alhaya watasattur faidha ightasala ahadukum falyastatir. Sifa nyingine alkhaliqu albariu almusawwir, tatu pamoja hizi katika aya, huwa Allahu alkhaliqu albariu almusawwir, akathibitisha lahu alasmaul husna, yusabbihu lahu man fi samawati wal ardh wa huwa alazizu hakim. Unaposema sifa zake Mwenyezi Mungu katika surati Tahrim mwanzo mwanzo, nabbaani al-alim Al-Khabir. Tunapata sifa gani? Na sifa mbili, sifatul alim na sifatul khabir, mwenye kujua kila kitu, mwenye habari zote na kujua kila kitu, hakuna kenye kufichika kwake. Al-Khabir, Nabani al-alim al-khabir. Al-Khallaq pia tunapata sifa al-Khallaq katika aya inna rabbaka huwa al-khallaqul alim. Sifa ya Rabb, الرب سلام قولا من رب رحيم. Rabb na nyinginezo pia. Ama Arrahman, tembea katika msahafu mzima utasikuta tele zimejaa Arrahman warahim. Arrahman peke yake iko mara 57 wanasema, kwa waliohesabu wanasema kuna 57 mara imetaja. Kadhalika Arrahim chungu zima. Arrazzaq, Allah huwa Arrazzaq. Wadalil inna Allah huwa arrazzaq dhul quwwati almatin. Alqawi walmatin, almatin katika sifa zake Mwenyezi Mungu. Tukitazama Arraqib, wa kana Allahu ala kulli shay'in raqiba, huwa raqib, mwenye kuchunguza kila kitu. Sote tuko katika muraqaba ilahia, tuko katika kuchunguzwa kwa kila kitendo, kwa kila kauli, unachokizungumza, unachokisema, unachokifanya, hata unachokuwa katika moyo wako, isipokuwa tu kitakachokuwa katika moyo hakijatoka, hakija put into practice, hakijawekwa katika kutekelezwa, ile ndio unasemewa huandikiwe dhambi zake au thawabu zake, bali huenda ukaandikiwa hata thawabu pia. Wa kana Allahu ala kulli shay'in raqiba. Ar-Rauf, inna rabbakum la raufun rahim. Kwa hivyo ana sifa ar-rafa, ar-rauf. Unakuja sifa ya subuh, dalili subuh unakwenda ukaikuta katika hadithi ya Mtume sasa, na jina katika majina yake Mtume sasa anasema nini? Alikuwa sana akiomba katika sujud, katika rukuu, anasema nini? Anatumia neno subuhun qudusun, na zote katika nini? Kumsabih na kumqaddis, kumtakasa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Rabbul malaikati waruh, qudus, subuhun qudus rabbul malaikati waruh. Kwa hiyo katika sujud na katika rukuu alikuwa akipenda kuomba dua hii. Ar-Rafiq, Rafiq pia tunakuja katika hadithi na mara nyingi nasema ila rafiq al-a'la, yani mtu anatoka roho yake inatoka inakwenda kwa Mola wake. Ar-Rafiq, inna Allaha rafiqun yuhibbu ar-rifqa. Inna Allaha rafiqun yuhibbu ar-rifqa. Rafiq yurfiqu bi, kwa pamoja na moja, lakini maana hapa yuhibbu ar-rifqa, anapenda wepesi. Al-aisar, Mwenyezi Mungu anapenda, na kama Mtume sasa alivyokuwa halikuwa haulizi baina ya mambo mawili kuchagua, ila huchagua aisarahuma, ilikuwa jepesi zaidi, ashaluhuma, atasahul, kufanya wepesi, walin, ulaini na hivyo ndivyo katika sifa ambayo Mwenyezi Mungu anapenda mja wake awe anajipamba kwa sifa hizi za nini? Za kuwa mlaini, mwepesi, kila kitu mambo yanafanya mepesi, Al-yusr watasahul walin, hayo yote ingia katika maana rifq. Tayib, tunakuja katika majina ya Mwenyezi Mungu Assalam, Assalam, Almu'min, Almuhaimin, zote zimekuja, Alaziz, Aljabbar, Almutakabbir, zote zimekuja sifa katika za Mwenyezi Mungu. Tunakuta As-Sami, wallahu yasma'u tahawurakuma, wallahu yasma'u tahawurakuma, inna Allaha sami'un basir. Anapata sifa zote mbili hapa. Ashafi, tajua katika hadithi Mtume sallallahu alaihi wasallam, anapoomba mtu anapokuwa mgonjwa anamsomea kusema kwamba nini? Shafi ishfi anta shafi la shifa illa shifauk shifaun la yughadiru saqama Allahumma rabban nas adhhib albas ishfi anta shafi, anta الشافي. Kwa hiyo majina yake min asma'illah, min asma'illah alhusna الشافي, والدليل من الأحاديث. Yashfi anta shafi, La shifa illa shifa. Ashakir, wa kana Allahu shakiran alima. Ashakir, unakuja sifa ya shakur, inna rabbana laghafurun shakur, inna rabbana laghafurun shakur. Kwa hivyo shakur. Ashahid, awalam yakfi birabbik annahu ala kulli shay'in shahid, haitoshi kwa Mola wako mlezi kwamba shahidi wa kila jambo. Kwa hivyo hapa shahid min asma'illahi alhusna ash-shahid, wadalil aya hii, awalam yakfi birabbika annahu ala kulli shay'in shahid. Na wallahu ala kulli shay'in shahid, aya nyingine pia. As-samad, Allahu as-samad, qul huwallahu ahad, Allahu as-samad. At-tayyib, inna Allaha tayyibun la yaqbalu illa tayyiba, hadithi Rasul. Mwenyezi Mungu ni mwema, hapendi ila kilichokuwa chema na kizuri. Inna Allaha tayyibun la yaqbalu illa tayyiba. Katika sifa zake Mwenyezi Mungu pia ambazo ziko katika Qur'ani, at-Tahir huwa al-awwal wal-akhir wal-zahir wal-batin. الظاهر، لا نقصد الظاهر، والظاهر والباطن. والعزيز يسبح له ما في السماوات والأرض وهو العزيز الحكيم. العظيم ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم. Kwa hiyo unapata al-azim, unapata al-ali, unapata pia afu, afu, wa inna Allaha la'afuwun ghafur, wa inna Allaha la'afuwun ghafur. Al-alim, wallahu maulakum wa huwa al-alim al-hakim. Hii dalil al-alim, wallahu maulakum wa huwa al-alim al-hakim. Al-ali, innahu aliyun hakim wa huwa al-aliyu al-azim. Al-ali, ziko aya kadhaa. Kwa hivyo ukizungumza kuhusu al-ghalib, mwenye kughilibu na mwenye kushinda daima, wallahu ghalibun ala amri. Allahu akbar! Allah siku zote hashindwi hata kabisa, hakuna njia yoyote kumshinda Mwenyezi Mungu. Sifa za Mungu ziko mbali na sifa za wenye kuumbwa kabisa. Wallahu ghalibun li amri, ala amri walakinna akthara an-nasi la ya'lamun, walakin akthara an-nasi la ya'lamun, hawajui. Al-Ghaffar, wa qul istaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara, wa qul istaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara. Al-Ghafur, inna Allaha yaghfiru dhunuba jami'an innahu huwa al-ghafur ar-rahim. Al-Ghani, wallahu al-ghani wa antumul fuqara, wallahu al-ghani wa antumul fuqara. Yeye ndio mkwasi mwenye kujitosheleza kila kitu anacho, na nyinyi ndio mnahitajia kila kitu na msaada. Hata dakika moja, sekunde moja huwezi kukaa bila rehema za Mwenyezi Mungu. Hata kwa pumzi unahitajia kila kuvuta na kuchukua pumzi na kutoa. Subhanallah. Alafu Al-Fattah, wa huwa al-Fattah al-Alim al-Qadir, qul huwa al-qadiru ala an yab'atha alaykum adhaban min fawqikum au min tahti arjulikum ila akhir aya. Al-Qahir, wa huwa al-qahiru fawqa ibadihi wa yursilu alayhim hafadha. Al-Qahir, mwenye kulazimisha jambo analotaka juu ya waja wake, kwa sababu yeye ndo aliumba. Kwa hivyo chochote anaweza kufanya nafanya. Taba al-Qudus, utakatifu wa Mwenyezi Mungu katika Surat al-Hashr naona. Al-Qadir, tabaraka alladhi biyadihi al-mulku wa huwa ala kulli shay'in qadir. Al-Qarib, wa idha salaka ibadi anni fa inni qarib. Al-Qahhar, wa barazu lillahi al-wahid al-qahhar, katika Surat Ibrahim. Al-Qawi, yarzuqu man yasha wa huwa al-qawiyu al-aziz. Al-Kabir, wa anna Allaha huwa al-aliyyu al-kabir. Al-Kafil, kafa billahi kafila, kama katika hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Al-Kafil. Al-Mubin, wa ya'lamuna anna Allaha huwa al-haqqu al-mubin.
Katika sifa zake dalili kwamba hii aya wayalamuna anna Allaha huwa alhaqu almubin. Almutaal alimu alghaibi washahadati alkabiru almutaal. Almutaal katika majina yake Mwenyezi Mungu, almutakabbir, tumeona pia katika Alhashr, warazaq dhul quwwati almatin almujib, inna rabbi qaribun mujib, na aya nyingi kabisa za dalili za kuonesha utukufu wake. Almuqit, Almuhit, Almalik, Almalik inda maliki muqtadir, mwisho wa Surat Alqamar kabla kuanza Arrahman, Almuhaimin, Almaula, Almu'min, Alnasir, Alhadi, Alwahid, Alwarith, Alwasi', Alwitr. Allah yuhibbu alwitr, فلذلك ولله الأسماء الحسنى فادعوا بها. له ملك لا إله إلا هو، له الأسماء الحسنى. الله لا إله إلا هو، له الأسماء الحسنى. Kwa bihadha tutakuwa tumesha elezea aya hii na tumeipa haki yake walau kidogo, yani upate kumjua Allah na sifa zake kama zilivyokuja katika ayati mbalimbali. Si zote, ziko nyingine tumeziacha, tumepita mbio mbio tu kuchukua wajiz basi kidogo tu. Hadha wallahu alam. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.